Ushahidi ni kwamba nyote mmeona Mwenyekiti Mbowe ni mfanya biashara mkubwa na alikuwa na uwezo wake wa kuishi maisha yake bila kuingia kwenye siasa, lakini amejiingiza kwenye siasa na mmeona namna gani CCM anavyomwandama. Wamevunjia hoteli yake Billicanas pale, biashara yake, lakini jamaa hajayumba. Wamevunjia mashamba yake kule jimboni kwake, jamaa hajayumba. Wamemfunga jela miezi 4, jamaa hajayumba, bado ana msimamo pale pale. Kwa hivyo wanafanya kila hila CCM, wanafanya kila hila. Sasa hivi wanamwadhibu mwenyekiti wetu kila siku mahakamani, kila siku kesi, wakati kesi yenyewe wanajua wao na sisi wa Tanzania sote mashahidi. Hiyo kesi haina kichwa, haina miguu. Kifo cha Akwilina kimesababishwa na serikali iliyokuwa madarakani. Akwilina akapigwa risasi na polisi, lakini Freeman Mbowe na wenzake ndio wanaokuwa mahakamani mpaka leo. Kwa hivyo hiyo wote ni uoga wa CCM wanavyoogopa Chadema, na wana haki ya kuogopa. Kwa sababu Chadema sio chama chenye nguvu, chama chenye wafuasi wengi, chama chenye sifa zote. Lakini sifa hiyo sio tu Chadema, kwamba sio Freeman Mbowe ana sifa hizo tu. Freeman Mbowe ni kiongozi peke yake katika bara zima la Afrika ambaye hachukui hata posho hata shilingi moja kutoka ndani ya chama chake. Katika Afrika nzima hakuna hata chama kimoja cha upinzani ambao kina kiongozi asiyepokea posho isipokuwa Freeman Mbowe peke yake. Ni dhahiri kwamba huyu jamaa amejitolea maisha yake, amejitolea nguvu zake kwa ajili ya kuja kuikomboa Tanzania na kuwakomboa wananchi wa Tanzania. Kwa hivyo kama Baraza la Wazee Taifa Chadema, kwa siku hii ya leo tunampongeza sana Mwenyekiti Mbowe na tunaambia asante sana, tunamwombea dua, tunaambia endelea, asivunjike moyo, wazee tuko naye bega kwa bega 100%.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.